Zanguni wana Arusha, mechi ya kesho na Dodoma Jiji ni mechi ambayo tuna sababu kuu tatu za kutufanya tutumie nguvu kubwa kwenda kushinda mchezo huu. Sababu ya kwanza, tunataka kulipa kisasi. Hatujasahau mechi yao ya pale nyumbani kwao Dodoma, namna ambavyo walitubania kweli kweli, namna ambavyo walitumiza kwa kutupa sare. Sasa tunataka tukaulizane hapa Sheikh Amri Abeid, ile sare mliipataje pataje?
Tuna hasira nao wale Dodoma, walituma mpaka watoto walijibwaga uwanjani, walitelesha kurusha mipira. Tuna hasira nao sana Dodoma, tuna hasira nao sana. Nasema kesho watatujua, nadhani huku kuna chuga, wanangu mtafanya mambo, wale si wakubwa kwetu. Simba baba wa Tanzania, mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hiyo ni sababu ya kwanza, tunataka kulipa kisasi kwa Dodoma Jiji. Japo mkubwa halipi kisasi, lakini hiki lazima tukakilipe. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili, tunahitaji kufuzu kutoka hatua ya 16 ya kombe la CRDB kwenda hatua ya 8 bora kwa maana ya robo finali. Hatuko tayari wana Simba kwa gharama yeyote ile kuishia hatua ya 16 bora. Hiyo hatuko tayari hata kidogo. Lakini sababu ya tatu, tunataka ubingwa wa kombe la CRDB. Nataka hili kila mwana Simba aliweke akilini ya kwamba msimu huu malengo yetu ni kuchukua ubingwa wa mataji yote ambayo tunashindania, kwa maana ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la CRDB. Mpaka sasa haya ndiyo malengo yetu na hatujatetereka kutoka kwenye malengo haya. Lakini lengo la pili, kama itashindikana mambo yatakuwa magumu, mapenzi ya Asha na Aisha yatakolea wakaendelea kuachiana, basi tubaki na kombe moja, aidha ligi kuu ya NBC au kombe la shirikisho la CRDB. Mwaka huu lazima tugawane furaha. Lengo la kwanza tupate furaha kamili kwa maana mataji yote mawili, lakini ikishindikana, lengo la pili tugawane furaha, aidha wachukue CRDB tuchukue NBC, ama kinyume chake, na hilo linawezekana na inaanza kesho na Dodoma Jiji.
We moyo natamani Simba hiyo nasi tafurahi, nasema moyo natamani hiyo nasi tafurahi. Naiona Simba hiyo inabeba makombe, we naiona Simba ya leo inabeba makombe. Moyo natamani we nasi tafurahi, nasema moyo natamani yo nasi tafurahi. Naiona Simba hiyo inabeba makombe. Ukicheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Sababu hizi kuu tatu zinatufanya tuingie katika mchezo wa kesho kwa nguvu kubwa kweli kweli. Zinatufanya tuingie katika mchezo wa kesho tukiwa serious kweli kweli. Zinatufanya tuingie katika mchezo wa kesho uso wa mbuzi kweli kweli, tukitafuta matokeo ya kwenda hatua ya robo finali. Nami niwaambie ndugu zangu wa Arusha, hii kazi ni nyepesi mno endapo wana Arusha mtaamua kusimama kidete. Na silaha ya Simba ushindi Arusha ni moja tu, ni ninyi wana Simba wa Arusha na kaskazini kwa ujumla. Na mnachopaswa kufanya wana Arusha ni kimoja tu, ni nyote kwa pamoja, ni nyote kwa wingi wenu kutoka kwenye matawi mbalimbali na hata wale ambao hawana matawi, kwa pamoja na kwa umoja wetu Kwenda uwanjani kesho Sheikh Amri Abeid, twende tukaishangilie Simba yetu, twende tukaipeleke Simba robo fainali.
Haya mwanangu Simba, Simba huyo, mamba Simba huyo, mwanangu Simba huyo, nyama na uko mwanangu Simba huyo, we Arusha Simba huyo, sio Simba huyo, haya mwanangu Simba huyo, mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Asibaki mwana Simba yeyote Temino, asibaki mwana Simba yeyote nyumbani, asibaki mwana Simba yoyote Simba burudani, asibaki mwana Simba yoyote Simba duniani, asibaki mwana Simba yoyote Simba raha, asibaki mwana Simba wa Sekei wala asibaki mwana Simba wa Jamhuri. Kila mwana Simba kesho mwelekeo ni mmoja tu, Sheikh Amri Abeid kwenda kufuzu robo fainali.
Umbe kesho sisi na baba, umbe kesho sisi na baba. Oya haina jamaa, kazini kwako kazi na kazi haina jamaa, baba haina jamaa. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Tunawaheshimu Dodoma, ni timu bora, ni timu nzuri na inafanya vizuri msimu huu, lakini Simba hatuko tayari ndani ya msimu mmoja tushindwe kupata matokeo mazuri dhidi ya timu moja, tena timu yenyewe Dodoma Jiji. Hatuko tayari na hatuko tayari kuruhusu hili litokee. Tutatumia nguvu zetu zote, maarifa yetu yote kupambana tunavyoweza kupambana, tukiwatia moyo, tukiwatia nguvu wachezaji wetu waende wakaipambanie nembo na heshima ya Simba Sports Club.
Baba anahangaika anachoambiwa haelewi, anahangaika anachoambiwa haelewi. Haya, huruma sio malezi, mtoto unampoteza. Na huruma sio malezi, mtoto unampoteza. We, maisha ya bongo yananishangaza, mwenye zamu ya umeme karudi na mshumaa. Baba, huruma sio malezi, mtoto unampoteza. Huruma sio malezi. Mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu zanguni wana Arusha, nisiwachoshe sana, jua ni kali na watu mnataka kwenda kuendelea na shughuli nyingine. Niseme tu ya kwamba ni jukumu letu wana Arusha kwenda kuipambania Simba yetu, na Simba imekuwa na matokeo mazuri sana katika mkoa huu wa Arusha. Ukiachilia sare ambayo tumeipata jana, tumeipata juzi, lakini tumekuwa na mfululizo wa matokeo mazuri hapa katika mkoa wa Arusha. Ndugu yangu Ethiopia jana alikuwa ananiambia mara ya mwisho Simba kupata matokeo mabaya katika mkoa huu ilikuwa mwaka gani? 2003 Simba Sports Club ndio tulipata matokeo mabaya ya sare hapa katika mkoa wa Arusha. Toka kipindi hicho mpaka juzi ndio tumekuja kupata sare nyingine tena dhidi ya TRA. Sasa basi tunatakiwa kuendeleza ubabe wa Arusha na ubabe wa Simba inapokuwa Arusha kwa kupata matokeo mazuri, na matokeo mazuri tunakwenda kuyapata kesho kwa mshikamano na mapambano na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ndugu zanguni, baada ni mkoa wetu, kwa hiyo hatushindwi kufanya maangamizi makubwa hapa, na mpaka muda huu nazungumza nanyi tayari tuna mbuzi watano kutoka kwa mkurugenzi wa jiji la Arusha Mheshimiwa John Kayombo.
Tayari ameshatupa mbuzi watano, tunasubiri wengine tena wa kuendelea kuwafanyia ubaya ubwela siku hiyo ya Jumatatu. Na kama kuna mwanasimba mwingine ana mbuzi wake, anatamani mbuzi wake afe, amlete kwa viongozi wa Simba Arusha. Jumatatu tunakwenda kumnyonyoa wanasimba, tunakula, tunafurahia mema ya timu yetu ya Simba Sports Club. Furaha na sherehe hiyo ambayo tunaifanya siku ya Jumatatu sio kushangilia kumfunga Dodoma, ni mtoto mdogo mno, lakini tunashangilia na kufurahia sisi kuwa Simba Sports Club, lakini ni tukio la kuwaunganisha na kuwakutanisha matawi ambayo yametoka mikoa mbalimbali na matawi ya Simba hapa Arusha kuendelea kushikamana na kuwa kitu kimoja.
Baba inaniparaza, Simba hiyo inaniparaza. Ameniaje mjuaje, leo ningemjuaje, yo baba ningejuaje, mwenye kidogo mjanja, yo nimetoka nayo mbali, yo nimetoka nayo mbali. Ukiweza kuvimba vimba ukicheza na Simba. Ahmed, umeliona jiko hilo? Eh?
Kwa tayari tuna mbuzi watano, lakini nikitoka hapa tafanya mawasiliano na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Amos Makalla. Nyie wote mnajua yule ni mnyama mwenzetu, naye atuambia anatupa mbuzi wangapi tukachome siku ya Jumatatu. Lakini tukitoka hapa tena tutawasiliana na mkurugenzi wa halmashauri ya Arumeru Mwalimu Zainabu, naye ni mnyama wa kugalagala, atuambia anatupa mbuzi wangapi. Tukitoka hapa na kwenda kuwasiliana na mkuu wa wilaya ya Arumeru, naye ni mnyama kweli kweli, Mheshimiwa Mwinyi Ahmed Mwinyi, naye atuambia anatupa mbuzi wangapi. Yaani kwa wastani tunataka mbuzi kama 50 hivi, ikiwezekana kila mwana Simba mmoja ale mbuzi mmoja, inawezekana.
Nimechagua mwenyewe, natumia pesa yangu, niacheni jamaa, natumia pesa yangu, natumia pesa yangu. Ukicheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hatujamaliza makusanyo ya mbuzi. Mheshimiwa Nassari, mbunge wa Arumeru, naye si Masai yule au Meru yule, kama sio mbuzi 10 hawapungui 20, naye atatupa mbuzi siku hiyo. Kwa maana Simba, wewe andaa meno yako, Jumatatu twende tukafanye jambo letu hapo. Lakini jambo moja niwaambie wana Simba, tukifanikiwa kushinda mchezo wetu wa Jumapili, michezo mingine ya FA ya kombe la CRDB ambayo Simba tutakuwa nyumbani, tunaona uwezekano wa michezo hiyo kuja kuchezwa Arusha, kwa maana kombe la NBC nyumbani itakuwa ni Meja Isamuhyo, lakini kombe la CRDB nyumbani itakuwa ni Arusha. Nafasi hiyo itapatikana kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni kushinda kesho, jambo la pili ni ninyi wana Arusha kuja kwa wingi uwanjani siku ya kesho. Hayo ndiyo masharti pekee ya kutufanya sisi kuwashawishi viongozi wetu wa juu mechi za FA zije kuchezwa hapa Arusha. Tunapokuwa tunatoa hoja, tunasema ya kwamba Arusha walitusaidia kumfunga Dodoma Jiji, lakini Arusha walijaza uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Tukiwa na hoja hizi mbili, hakuna ambaye ataruka, hakuna ambaye atakataa. Tutakubaliwa na Arusha ndio itakuwa nyumbani kwetu kuja kucheza mechi zetu za kombe la shirikisho. Ndugu zangu wana Arusha, nisiongee sana, niwape nafasi ya kuendelea na shughuli nyingine.
Lakini kwa kipekee kabisa ni washukuru matawi yote ya Dar es Salaam na wanasimba wote waliotoka Dar es Salaam, wameacha shughuli zao, wameacha na familia zao, japo wengine wanatembea na familia zao, lakini wengi wameacha familia zao, wamekuja kuipambania Simba. Kukaa siku 10 Arusha sio jambo dogo hata kidogo. Wajomba, mji wenu una gharama kweli kweli, mji wenu uko juu kweli kweli kwa matumizi, lakini wanasimba wenzetu wa Arusha wameacha kila kitu, wamekuja kukaa hapa kwa siku 10, sio kwa mapenzi yao, ni kwa mapenzi ya Simba Sports Club. Wako hapa tangu mechi ya kwanza ya TRA na wataendelea kukaa hapa mpaka mechi na Fountain Gate. Tuwape ushirikiano, tuendelee kushikamana kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Asanteni wana Dar es Salaam wote, Mwakitalima, Mzaramo, King Vuvuzela na wote, Shabani Mpira Pesa, wengine sijawataja sio kama siwakumbuki, lakini muda ni mdogo, niseme asanteni sana. Asante Mama Boko, umekaa na mtoto mmoja Boko kwa muda mrefu, ni wakati wa kuongeza mtoto mwingine, na hapa Arusha tunakupa mtoto mwingine. Mtoto wako mwingine atakuwa ni Chobwedo.